Nimalizie kwenye kipindi changu.
Niandikie jina nikamwambia sawa.
Ya pili hiyo.
Hapana. Ni activation bwana mama.
Kesho njoo Ubungo, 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 kesho Mbezi.
Usisahaulishe.
Hela nje
Mama basi kesho bwana nisaidie iende hiyo. Ah, tuko nje ya muda ule mliosemaga. Au
Mbona sasa ilivyokolea hii?
Ah, okay.
Hapo ingiza.
Bado hujafanya mambo yako.
Tena
Nisaidie kushika hapa.
kote.
Godi. Mbona una rangi mbili?
Sielewi. Oya.
Inabidi urudie.
Huyo shehe msikiti unamkataa huyo.
Godiani.
Oya.
Vipi?
Bwana, nimetoka na rangi mbili.
Eh?
Kwa hiyo inabidi ni force hapa rangi nyingine tolewe.
Oa.
Eh.
Na rangi mbili.
Njia unaenda wapi?
Urudie tena.
Inabidi nirudie.
Pacome Day imeitika.
Unachukua vitu vingine?
Modima Mvaka. Romo Mavele.
Ah, kwa nipitie kwako.
Pacome Day imeitika bwana Godiani.
Pacome imeitika na bado Jumamosi hapa ndo wananchi wataelewa ili
Wewe unaniacha.
Goli.
dimba ni aina gani.
Goli.
Rangi moja Pacome Day.
Hapo waambie kwamba unataka urudie tena.
Hapa mimi narudia na kesho pale Magufuli bus terminal bleach itakuwepo tena,
Eh? Hapa kaniambia dakika 20 tu.
Utapaka tena.
nitapaka tena. Yaani mpaka niwe Lowassa.
Mpaka itokee Pacome.
Huku mpaka kuwe kama Lowassa.
Wewe tena.
Kesho na Jumamosi tena afisa habari umesema watakuwepo tena Benjamin
Umefania.
Jumamosi tena.
Mkapa nje.
Eh.
Nitapaka tena.
Yes, basi la Yanga lilikuwa linatoka hapa mazoezi, lakini pia huku ni afisa habari Ally Kamwe
Mpaka Jumamosi ndio mtaelewa kwa nini tulisema Yanga tunaweza kufanya jambo letu.
ambapo
Sasa madudu.
Ally Kamwe hapa basi la Yanga. Basi la Yanga lilikuwa linaondoka hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, lakini stori kubwa ni afisa habari bwana Ally Kamwe akiwa ameweka bridge.
Naweka vitu sawa. Ah, ndo mtaalamu Sapeti. Kaniweka mlailoni.
Eh.
Weka tochi, weka tochi, weka tochi.
Nimezivundika kwanza za msemaji, zikitoka hapo Pacome anakuja Lowassa kwa mbali. Eh. Hatari sana, na kesho tuko Mbezi.
Gari ipo nyuma.
Present baadaye.
Ba sio?